Ambacho kama amefeli Simba kipindi ambacho Young Africans wanachukua ubingwa mara tatu mfululizo ni kwenye saini zao kuzidiwa quality na wachezaji ambao walikuja Young Africans. Si ndio? Yaani walikuwa wanazidiwa katika eneo hilo. Wamemshusha mtu Fiston Kalala Mayele. Misimu mitatu Simba kwa mtu kama huyo. Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka dakika hii ligi nzima sijamuona mshambuliaji kama yule.
Simba walikuwa na Meddie Kagere.
Alikuwa na ubora kumfikia nani Mayele. Maana huyo Kagere unamsema wewe alikuwa anafanya vizuri wakati ligi yetu bado ni dhaifu. Kagere wewe msimu ambao ametoka Simba. Tuseme msimu wa kwanza ambao kafunga goli nyingi alivutiwa na nani Afrika? Timu ipi ilivutiwa na MK14? Kama Fiston Kalala Mayele. She Mayele ile mashine she. Yaani wewe na Mungu upati namba, utapata namba pyramid.
Wanasema sasa hivi kazeeka.
Kazeeka hapo utajua wewe. Mbona Ronaldo anacheza Ronaldo? Kazeeka wapi quality ndogo? Yule alikuwa anacheza ligi kipindi ilikuwa ligi ya kawaida. Wachezaji wa kigeni walikuwa hawapo. Leo hii kawagusa Singida. Leo hii Singida Black Stars wana mshambuliaji hatari ambaye Simba Yanga hawana. Aitwa Jonathan Sowah, kazi yake ni kufunga tu. Hafungi kwa dharura. Kazi yake ni kufunga. Mechi 10 goli 10 na ngapi?
Wanasema msimu ujao anajiunga na wananchi.
Lazima aende kule. Kukaa Singida inahitaji moyo sana.
Kwa nini inahitaji moyo?
Singida jogoo 2000, njoo da, jogoo shilingi ngapi? Inabidi aje da. Nimpa taarifa hizo kwamba huenda akaja Young Africans. Huenda akaja Young Africans.
Wanasema alienda Singida kama mchezaji kivuli tu kwa kuwa pale Singida. Kumbe target yake ni Yanga.
Sitaki kuamini katika hilo. Hayo ni mambo ya vijiweni. Mimi ninachokijua Yanga wamepeleka hela kule. Ninachokijua mimi, Yanga wamepeleka hela. Kama alimweka kama kimvuli mpeleke nayo kwako akakaa kama kimvuli kule. Mbona maneno yetu maneno ya mtaani nyie? Alikaa kama kimvuli ili iweje?
Kwamba shabaha yake ni kwenda Young Africa.
Sikiliza, hakuna mchezaji nchi hii hapendi kucheza kama Young Africans. Hakuna mchezaji nchi hii hapendi kucheza kama Simba Sports Club. Hizi timu kubwa mbili kila mchezaji anatamani kucheza hapa. Hizi timu kubwa mbili. Unaelewa vizuri? Lakini leo hii Jonathan Sowah kutamani kucheza Young Africans ni jambo zuri kwake yeye. Ameona kabisa pale nitapata malisho sahihi na kujitangaza, hakuna shida. Sasa kama unaamini wewe aliwekwa, akamweke na wewe kwako. Tumuone. Wewe umemweka nani?
Mimi tena.
Umemweka nani?
Mimi tena.
Kevin Kijili. Wewe si umemweka kule.
Bwana. Basi tukushukuru sana.
Wala hakuna shida. Ila ni wasii tu sana. Simba waache manunguniko. Manunguniko ni kukwepa majukumu. Simba waingie katika majukumu ya kutetea taifa, kuchukua ubingwa. Lakini haya mambo ni ya heri itokee watu mmefeli kihalali kuliko magumashi. Yaani hapa ndo nimeanza kuamini kumbe kweli Machi 7 usiku ule kulikuwa kuna basi mbili hapa. Nimeanza kuamini ving'ang'anio hivi. Unakuwa unang'ang'ania Benjamin Mkapa kama ruba, haiwezekani. Hapa kuna kitu. Machi 7 nimeanza kuamini kulikuwa kuna mabasi mawili. Kulikuwa na mabasi mawili.
Kuna shida yakienda hata matatu.
Hii ni aibu. Hii ni aibu. Maelekezo kutoka CAF wanataka kuyabishia.
Na wanasema wengi nimejaribu kufanya AMBOKILE, wengi wanasema kwamba hata haya ambayo yanatoka TFF na bodi ya ligi ni maelekezo kwenda kwa Young Africans, lakini bado hatuchezi ng'o.
Sikiliza. Kamati ya usimamizi na uendeshaji ya CAF imenyooka. Kamati ya usimamizi na uendeshaji ya bodi ya ligi imepinda. Kwa nini? Iliahidi yenyewe. Kwanza imehairisha mechi kinyume na utaratibu. Unapotuambia hoku kwa kuna vurumai zipi? Zipi? Tuhuma za rushwa tunaomba majibu. Unaelewa vizuri? Na Simba imezuiliwa, inasemekana imezuiliwa na watu wanaodhaniwa ni makomando wa Yanga. Kamati yenyewe haina uhakika. Sawa? Ukienda kwenye kanuni ya 31 haizungumzii mchezo, haizungumzii mazoezi, inazungumzia mchezo. Na wakati huo huo kwenye kutekeleza kanuni ya 17.45 kamati hiyo hiyo ilibaini kwamba Simba wakati inakwenda kutekeleza jukumu hilo haikuwasiliana na wamiliki wa uwanja, haikuwasiliana na timu mwenyeji, maofisa wa timu mwenyeji. Hatafanyaje? Benjamin Mkapa sio baa unafika tu lete waiter, haiwezekani. Fuata utaratibu pale, kuna manager. Wewe sio mwenyeji wa ile mechi, waambie bwana mimi nafika muda fulani. Sijui mnaelewa? Hiyo kamati yenu imetuletea majibu. Imetuletea majibu ya uchunguzi. Kamanda Muliro Wamemfuata bwana, ulinzi na usalama haukuimarishwa. Wewe ulisema ulinzi utaimarishwa, atuambie mzee watu. Na uzuri Kamanda Muliro amenyooka hivi. Nyewe waandishi mmemfuata? Yaani nchi na watu, yaani si nisemeje? Yaani Mungu tu anisaidie kunyosha maelezo. Lakini kiukweli hata waandishi na sisi kuna mahali tumepuyanga. Unaelewa vizuri? Kamati ilikiri yenyewe kwamba Simba wakati inakwenda kutekeleza majukumu yake haikufanya 1 2 3. Mtu atoka uchochoroni. Kwa nini ni kanuni ni lazima? Kwa nini kamati ilisema? Kwa nini kamati ilisema imebaini? Imefanyaje? Imebaini. Nyewe mlifuatilia? Mlifuatilia? Ngoja nikuonyeshe hiyo kanuni yao. Ndio utajua hapa kwamba hata sisi katika upande mzima wa waandishi, hata sisi katika upande wa waandishi pia bado kuna changamoto kubwa sana ambayo tunatakiwa kufanyaje?
Ndio. Vitu kwa ushahidi.
Tunatakiwa kuifanyaje? Hii hapa. Sawa? Online TV inasema baada ya kupitia taarifa mbalimbali zikiwemo za maofisa wa mchezo na vyanzo vingine, kamati ilibaini kuwa klabu ya Simba wakati ikielekea kutumia haki yake iliyoainishwa kwenye kanuni ya 1745 ya Ligi Kuu haikuwasiliana na ofisa yoyote wa mchezo.
Nisomee.
Kosa la kwanza hilo. Maanake ilienda tu timu mwenyeji wala mamlaka ya uwanja kuhusu nia yao ya kufanya mazoezi. Mlienda kuuliza? Mlienda kuuliza. Alafu anatoka huko wanakuja kuleta utaratibu, oh, Juni 15 kuna mechi. Haiwezekani. Hakuna mtu mwenda wazimu. Hii hapa tujibu. Kumbe hapa Simba kati inakwenda kutekeleza ilifanya mistake. Kumbe bwana inabidi ukaenda Benjamin Mkapa utoe taarifa. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida na Maona wakati uko manager pale. Nilimpigia simu. Akaniambia AMBOKILE, hebu ongea na engineer Ruta. Nilikuwa na meeting zangu private. Si ndio? Manake pale ni ofisini. Kuna watu wameajiriwa pale. Wote wakataka uchochoroni tuko ushaikimbia ushajua kabisa hapa. Shemaloni hayupo hapa hapa. Kamara hayupo, kuna 6 nyingine hapa. Oya sikiliza, twendeni ghafla. Alafu ukienda mbali baada ili tukio. Hii nazungumzia kanuni. Sawa? Hawa wameahirisha mchezo na kusema watafanya uchunguzi. Hawajafanya uchunguzi. Hawajaja na majibu ya uchunguzi, maanake ni kosa pia. Unaelewa ninachosema? Kanuni ya mchezo, kanuni ya mchezo. Mimi na details zote hapa. Kanuni ya mchezo. Kanuni ya mchezo inasema, sio kanuni ya mazoezi, kanuni ya mchezo ambayo tarehe 8 sasa. Simba sio hawajaleta timu tarehe 8, sababu za msingi hazipo, na ndio maana hata bodi ya ligi ikawa inajigonga. Asubuhi Mguto anasema vile, huyu anasema hivi, mechi ipo, mara mechi hamna, mechi ipo, saa 8 ngwangwala. Kanuni inasema hivi, timu yoyote itakayokosa kufika uwanjani bila sababu za msingi zinazotambulika na TPLB na TFF itakumbana na adhabu zifuatazo. Ya kwanza ni kulipa milioni 5, milioni 2.5 na kwenda bodi ya ligi, 2.5 na kwenda kwa timu ambayo ni mwenyeji siku husika. Sawa. Lakini pia haikuishia hapo, kulipia fidia ya maandalizi. Sawa, kulipia fidia ya maandalizi au uharibifu wowote unaoweza kujitokeza. Haya, Yanga alikuwa mwenyeji. Unahisi Yanga ametumia gharama gani pale?
Na nyingi naona.
Sasa anapelekaje timu Kindezi? Na hapo ikaenda mbali. Kanuni inasema kwamba inasema kiongozi yoyote atakayebainika kushiriki, sawa, kuahirishwa au chanzo cha sababu ya timu kutotokea uwanjani bila sababu za msingi atafungiwa kwa kipindi cha miezi 12. Kuna kiongozi mmoja wa Simba alisema, huyu anayeshinikiza mechi iende Zanzibar, huyu alisema hatuleti timu uwanjani hadi wauni wale waadhibiwe. Unakumbuka? Mmefuatilia posti yake? Sasa Yanga wanapelekaje timu uwanjani wakati kiongozi huyo hajaadhibiwa?
Crescentus.
Wanapelekaje uwanjani timu wakati huo Yanga hajapata fidia zao? Wanapelekaje timu uwanjani wakati huo uchunguzi wa rushwa na usalama hazijaja? She Yanga wako sawa, wamenyoka
Sasa wewe ulitaka Simba wawajibishwe kwa kipya kwa sababu bodi ya ligi imesema mchezo umeahirishwa.
kwa mujibu wa kanuni.
Simba wangeendaje uwanjani?
Nisikilize. Bodi zimeahirisha, imesema inafanya uchunguzi, ituletee majibu. Ili Yanga nao akiona yale majibu asema kweli. Unaelewa vizuri? Watu maelekezo, jamani, mechi tuliahirisha tarehe 8.
Kulikuwa kuna sababu 1, 2, 3, uvunjifu wa amani, viashiria vya rushwa, mchezaji fulani alihongwa. Walete pale uone kama Yanga wapeleki timu. Kwa mujibu wa kanuni, sio hisia zangu, kwa mujibu wa kanuni. Na ndio maana nimekusomea. Sijasema maneno yangu, mimi nimeamua nikusomee kanuni. Wewe umeiona hii kanuni? Sasa unapingana nini na kanuni? Yaani kanuni utunge wewe, tena tuvuruge wewe mwenyewe na sisi tunakuangalia wewe mwenyewe, haiwezekani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.